Simon Msuva,
Kuna kitu anakosa Msuva, kuna kitu kinaitwa technical awareness. Msuva anakosa wakati gani afanye nini na kwa nini yuko katika nafasi ile. Nafasi ile ilikuwa nafasi ya kutulia, kwa sababu alikuwa na mpira, beki ameshalala chini, alikuwa na uwezo wa kufanya feinting, akafunga goli rahisi au akatoa assist, mwingine akafunga goli. Lakini yeye anashuti sehemu ambayo wala sio sahihi kushuti.
Simon Epigodi Msuva, mfungaji bora msimu uliopita, mwenye haja kuweka kabumbu vizuri kwa Anton Mwashiuya, Mwashiuya, nafasi nzuri, Mateo Anton Tambwe,
Tambwe alitaka afunge goli ambalo hakujiandaa kuna kufunga lile goli. Na kama hakujiandaa maana yake hakuna sababu ya kupiga ule mpira. Angeweza kukaa nao ule mpira akafanya maamuzi ya pili, lakini kosa alilofanya akaamua kabla ya maamuzi hayajafanyika mara ya pili. Hakuwa na sababu ya kupiga ule mpira. Angekaa nao angetoa assist, mtu mwingine angefunga goli, kwa sababu yeye alikuwa hajajiandaa kufunga lile goli. Na ndio kosa kubwa la wachezaji wetu, wanashindwa kufika katika third part ya mwisho kushambulia, afanye nini katika kushambulia.
Pato Ngonyani, Atusera, Atusera tena, Atusera, Suleiman Kevin Yondani amefungwa barafu, kumpiga makofi kuashiria kwamba mashabiki wake wawe na amani. Ushindi ambao ameupata leo.
Uwanjani barafu ndio tiba kubwa sana kuliko tiba zingine. Kwa hiyo tiba ya kwanza unasema first aid barafu. Sababu barafu inashiringi mishipa isiendelee kuvimba na damu iendelee kupita.
Makato, Mwinyi, Revocatus, Revocatus, Levo, Munish anakwenda ni wapi? Lengo Pato, kia muda mchache tuliopita, dakika mbili zimesalia za nyongeza, 2 dakika ndizo ambazo zimeongezwa. Masawe la madhambi, Hamisi Tambwe mfungaji wa magoli matatu.
Ile ni foul ambayo amefanya Masawe. Lazima ukiwa na mpira ulinde mpira wako. Sasa yeye hajaulinda mpira, ameenda kwa mchezaji mwingine wa nyuma akampiga kiwiko. Kwa hiyo ile ni foul ya kadi moja kwa moja, kadi ya njano kama ni onyo, kwa maana yake ikifanya mara ya pili ni kadi straight red card.
Mzozo hapa na pale, Jacob Masawe anamtoa Frank Amis Dunia, ndio ambaye alifanya madhambi Jacob Masawe. Na hatari iliyopo hapa kwamba Jacob Masawe tayari ana yellow card.
Aliyefanya sio Masawe, aliyefanya hiyo foul sio Masawe, ni Katula.
Jeremia Katula amepewa kadi nyekundu.
Na ni straight red card. Alikuwa na kadi mbili za njano, maana yake anapata kadi nyekundu. Sababu kubwa ya
Aliingia kuchukua nafasi ya Amri Kiemba. Amri Kiemba,
ndio sababu kubwa, amechukua ule mpira vizuri, anaondoka akampiga kiwiko Tambwe. Kwa lile ni kosa, kwa sababu unaona mpira, kwa nini umpige mchezaji mwingine kiwiko? Kwa ni straight ni red card ambayo imetoka kwa Katula.
nilikuwa nikiuangalia ule mzozo wa mwanzo kati ya mwamuzi na Jacob Masawe, nikawa na wasiwasi kidogo yasitokee yale ambayo alimkuta Kiti kule Tanga.
Ndio kwa mwamuzi anafanya sahihi kwa yeye kufuata sheria. Sheria haisemi kama una kadi moja usipewe kadi nyingine. Kwa hiyo ile kadi imetoka sahihi kwa sababu yule ana mpira alafu ameenda kumpiga kiwiko mchezaji mwingine. Kwa hiyo hutakiwi kupiga kiwiko kwa sababu mpira ni fair play. Kama una mpira endelea na mpira, lakini usipige kiwiko. Ni kosa la kinidhamu.
Hapo 10 Stand United, dakika ya pili ya nyongeza tayari Shafikia. Sabaki hapa ni baraka tu za mwamuzi Ludovic Charles Tabanis Karakamusoko. Yanga anataka kumaliza mpira ukiwa katika mguu wao. Mpira umemalizika dakika 90 za mchezo, Yanga wana ushindi wa magoli 4-0.
Ya, kuna kitu inaitwa principle ya mpira. Jamaa mmoja Herbert Simon anasema the best team always win. Kwa ile timu nzuri inashinda. Kwa leo Yanga wamecheza vizuri, wamecheza kwa nafasi, wakafunga magoli.
Hayo ni magoli ya Amissi Tambwe.
Naona Tambwe anatumia nafasi nzuri kutoka kwa Abduli, cross inapigwa, anapiga kichwa. Kwa ndio maana nilisema mara kwanza ile system ya 4-4-2 inaruhusu ma fullback wapige cross, ma striker wafunge magoli. Kwa maana ule mfumo uliocheza leo 4-4-2 umewasaidia Yanga, wametokea nje pembeni, wamepiga cross mbili zimefunga goli, wamepiga penetration mbili, wamepata goli mbili za katikati. Naona Amissi Tambwe anachukua mpira wake pale. Hizo ni kanuni za mashindano zinasema mtu anayefunga goli tatu maana yake hat-trick anapata mpira. Kwa ni zawadi na ni motivation kwa mchezaji.
Amissi Tambwe ameweka rekodi katika misimu yote mitatu, lazima kwamba anaweza kufanya kitu ama kupiga hat-trick. Amechukua mpira wake. Kumbuka kwamba Yanga
Naona Yanga wanafanya cool down. Cool down maana yake ni kupoza mwili, kupoza mwili kitaalamu.
hii ni system ambayo ilikuwepo Mbeya City,
Na sisi sio Mbeya City tu, ni system ya uchezaji au ya mchezaji yote. Baada ya kumaliza mechi lazima cool down, upoze mwili. Sababu mwili
lakini kwa Tanzania tumezoea kuwaona Mbeya City walivyokuwa wakipata ushindi wanafanya kitu kama hiki. Je, ujio wa Mwambusi inawezekana akawa ameitoza hii kazi ndani ya timu hii?
ya ni matokeo mazuri ya mwalimu kuintroduce kitu kipya kwenye timu mpya. Kwa lazima baada ya mechi au baada ya mazoezi lazima mwili upoe, na unapoaje? Unapoa kwa mazoezi madogo madogo ambayo yanafanya mwili urelax, kwa sababu unapocheza kuna kitu kinaitwa mwili unachangamka. Ukichangamka mwili unatumia nguvu sana.
Takwimu za mchezo zinaonyesha kwamba Yanga wametawala mchezo kwa asilimia 52, Stand United wakitawala kwa asilimia 48, lakini kona zikiwa 5 kwa kila upande, mashuti ya kulenga lango 7 kwa Yanga, 5 kwa Stand United. Labda tukitazama tu uwiano huu, kadi nyekundu ikiwa ni moja katika mchezo, tunazungumza kitu gani?
Tunazungumza tunaona pale shoot on target na shoot off target. Shoot off target maana yake timu zote zilikuwa zinashambulia, zinafanya shooting. Na kama zinafanya shooting maana yake kila timu ilikuwa na uwezo wa kufunga goli. Unaona Stand wana shuti 5, Yanga wana shuti 7. Kwa maana yake walikuwa na uwezo wa Stand kufunga goli 5, Yanga kufunga goli 7. Kwa maana yake umakini wa strikers, umakini wa golikipa na uzembe wa golikipa inasababisha Stand leo wakafunga goli zile 4 na Yanga wakafunga goli hizo 4.